Ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara bado haujajulikana nani atachukua, Simba au Yanga, kwa sababu ndo timu ambazo zinagombea ubingwa huo hasa hasa kwenye mwaka huu wa 2024-2025. Sasa Simba yuko nyuma ya pointi moja nyuma ya Yanga, na baadhi ya watu wanahisi ya kwamba ni swala la muda tu, kwa sababu bado wana dabi ya Kariakoo haijachezwa. Kama wanavyofahamu, ni tarehe ambayo kila mtu atasubiria kuona, je, Yanga ataingia uwanjani ama atoenda. Lakini pia bodi ya ligi wao wameshafanya kazi yao na wanasubiri tu tarehe hiyo na waweze kuona kitu ambacho kitatokea. Sasa timu ambazo zinafanya fresh zaidi kuikaribia Simba na Yanga ni kama vile Singida Black Star ambayo ilicheza na Simba juzi na ikapoteza 1-0. Sasa wanacheza tena hivi karibuni na mashabiki bado wanahisi ya kwamba Simba wanatakiwa kukaza msuli ili waweze kupata matokeo mbele ya Singida Black Star kwenye mechi inayofuata ambayo ni ya CRDB Confederation Cup. Umeona? Sasa mchezaji kama vile Ateba ukimlinganisha na Jonathan Sowah wa Singida Black Star, ambao kihalisia hao wote ni mastriker. Ateba amecheza michezo 22 mpaka sasa hivi na ana magoli 12 akiwa na asisti 3, akiwa amepiga penalti 6. Lakini kwake yeye Jonathan Sowah amecheza michezo 11, ana magoli 11, hana asisti hata moja, lakini ameshinda magoli ya penalti 4. Hao ni kati ya wachezaji ambao wanafanya freshi sana kwenye ligi kuu. Ukiachia mbali hivyo, kuna mtu anaitwa Feisal Salum Toto ambaye kila mtu anamtaka, Simba anamtaka, Yanga naye pia anamtaka. Ana assist 13 mpaka hivi tunavyoongea, akifuatiwa na Max Nzengeli mwenye assist 9, Pacome Zouzoua mwenye assist 9, lakini pia Prince Dube mwenye assist 8, bila kusahau Josephat Arthur mwenye assist 8, Sean Awa ana assist 7, pamoja na Aziz Ki aliyeondoka ana assist 7 pia. So ligi imechangamka, sio Simba wala sio Yanga, hata Azam pia, kila mtu anachakalika, wachezaji wanajituma, na ndio maana unaweza kuona namba zinasomeka ambazo zinapendeza. Lakini kwa upande wa magolikipa wa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, Musa Kamara wa Simba Sports Club yeye ana clean sheet 17, akifuatiwa na Diarra wa Yanga mwenye assist 15. Kwa hiyo tuweze kuona ni kitu gani kitatokea pale ambapo ligi itatamatika. Bado michezo kadhaa ili ligi iweze kufika ukingoni, lakini kwa upande mwingine Afrika itakuwa inasubiri mchezo mkubwa kati ya Pyramids ikiwakaribisha Mamelodi Sundowns. Kama unavyofahamu, mchezo wa raundi ya kwanza kule South Africa iliisha kwa matokeo ya 1-1, kila timu ilipata bao moja. Sasa raundi ya pili itakuwaje na nani atakuwa ni bingwa wa Afrika for 2024-2025? Kama unavyofahamu, stay tuned hapa hapa PJ Classic Media, utaweza kupata details zote za michezo na burudani. All you have to do is just subscribe, like and follow.